Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anafanya katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee tunaomba kuwa na mahusiano ya kipekee ya kibinafsi. Yaani mimi nitengeneze mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu, wewe utengeneze mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Ili unapoingia kwenye huduma, unapofanya kazi ya Mungu, unakuwa na kibali. Unakuwa na kibali ukitamka vitu, tamka mambo ambayo inaeleweka, unakuwa na mamlaka. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuombea baraka na kuombea nguvu ili tuweze kuunganika na Kristo kibinafsi. Soma neno la Mwenyezi Mungu, sali, enda kuabudu, simama imara katika huduma, na hizo zote zitakufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa mafundisho ambayo umetujalia. Tunakushukuru kwamba umesema tuwe na uhusiano wa kipekee wa kibinafsi na wewe. Mungu, naomba ukatujengee mahusiano mazuri na wewe. Tunaposoma neno lako Mwenyezi Mungu, tunapopokea sakramenti za kanisa, tunapotafakari neno lako Mwenyezi Mungu, tunaposali pamoja na wenzetu, tuweze kuunda uhusiano mzuri na wewe. Mara nyingi Mungu, tumekuwa tukitembea tu kwenye vikundi, kwenye kikundi, tukisahau kutengeneza mahusiano yetu na wewe. Naomba Mungu utujalie neema ya kujenga mahusiano na wewe, tuweze kukupenda, tuweze kukutumikia, tuweze tukafanya huduma kwa sababu ya nguvu zako. Kule ambako tumekusahau, tukakataa kutengeneza mahusiano na wewe, naomba Mungu ukatuwekee uhusiano na wewe. Tumekusahau, tukafikiria kwamba uko katika maisha yetu, kumbe sivyo. Tunaomba ukarudi katika maisha yetu Mungu. Simama na sisi watoto wako, tutetee na tupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Navunja na kuharibu mabaya, vitu ambazo zilikuwa zinatusumbua kwa sababu tumejitenga na wewe. Mungu, tunaomba ukatuondolee. Kule ambako tunasikia kuchoka, naomba ukatuinue. Kule ambako tumeumia, naomba ukatufariji. Kule ambako kuna machungu, naomba ukatuondolee huo uchungu na utuwekee mambo mazuri. Mungu, tunakulilia kwa ajili ya nchi zetu, tunakulilia kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watu wengi ambao hawajakujua, hawajakutambua. Mungu, kawarudisha kwako na ukawajengea uhusiano mzuri na wewe. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante. Tunaendelea kujiweka mbele za Mungu, tunaendelea kuombea mambo mengi. Mungu, unapojenga mahusiano yetu na wewe, tujenge na tujenge kabisa. Usikubali tubaki nyuma, Usikubali tuteswe, usikubali tusumbuliwe kwa njia yoyote ile. Kupitia kwa neno lako, kupitia kusoma Biblia, kwa kushiriki katika misa takatifu, kupitia kwa sadaka zetu, kupitia kwa kazi ya mapadri kati yetu, naomba Mungu ukatutengenezee mahusiano mazuri na wewe. Mungu tuimarishe. Mungu ukatuimarisha na katuimarisha kabisa. Watoto wako wanakulilia, watoto wako wanakutegemea. Tunakutegemea wewe Mungu, tunakulilia wewe Mungu. Vile tunakutegemea wewe, vile tunakulilia wewe, naomba tu ukatende na ukatende kabisa. Mwenyezi Mungu, tuko na wanapadri pia wako na shida mbalimbali, wagonjwa, msiba, hawana karo ya watoto, hawana kazi katika mikono, wanapitia changamoto nyingi. Mungu, hawa watoto wako wanaopitia changamoto nyingi, naomba tu ukawatetee, naomba tu ukawapigania katika maisha. Wafungulie njia. Wewe ni Mungu uliyewaumba. Wewe ni Mungu uliyewaumba hapo ulimwenguni. Wafungulie njia watoto wako. Waondolee yote ambayo wanapitia. Kuondolea yote ambayo inawatesa katika maisha yao. Wape amani na wape nguvu za kuendelea kutumikia wewe. Kristo, naomba ukatawale. Kristo, naomba ukatawale. Na pia tuondolee aibu na tuondolee kushambuliwa. Watoto wako Mwenyezi Mungu, usikubali washambuliwe, usikubali wafanywe kitu kibaya. Mashambulizi yamezidi kazini, mashambulizi yamezidi mahali penye tunaishi, mashambulizi yamezidi katika familia zetu. Watu wanatuchukia, watu wanatufanyia vitu vibaya, watu wanataka tuaibike. Lakini Mungu, usikubali tuaibishwe, usikubali tuaibike. Wewe mwenyewe tutuongoze, tutetee na tupiganie katika maisha. Mungu, tupe amani. Mungu, tupe nguvu. Mungu, tutetee. Mungu, tupiganie. Njia zinafunguka na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu inatendeka. Roho ya aibu, kutaka kuaibishwa, mapepo na nguvu za giza kutaka kutuaibisha, kutaka kutudhalilisha, tuonekane sisi ni ovyo. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Watu wa Mungu tunaenda kusimama imara. Sisi watoto wa Mungu tunaenda kusimama imara na kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Hatutaaibishwa na hatutafanyiwa vitu za kibaya. Hatutafanyiwa vitu za kishetani. Hatutasumbuliwa kwa njia moja nyingine. Mungu tu anaenda kusimama na sisi. Mungu tu anaenda kututetea. Mungu tu anaenda kutupigania katika maisha. Ushindi na ulinzi wa Mungu unaenda kuonekana. Mungu, vile tunakutumainia wewe, kasimame na sisi. Vile tunakutumainia wewe, katutetee. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa Roho Mtakatifu, nasema ni asante kwa Mungu Baba, na asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa Padre Pio. Majina zetu zikafika kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, tukajazwe nguvu na kuwa na mahusiano ya kibinafsi na Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea. Endelee kutuombea njia zetu zifunguke. Endelee kutuombea tupate ushindi. Endelee kutuombea tupate mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Ninapoenda kuwabariki, naomba tu Mungu awalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda na wapenda. Tuendelee kusali. Mungu atupiganie. Tumsifu Yesu Kristo. Na tujifunze kujenga mahusiano ya kibinafsi na Mwenyezi Mungu. Ni mimi nitajenga uhusiano wangu na Mungu, wewe jenga uhusiano wako na Mungu, yule ajenge uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kutembea tu pamoja kama kondoo, alafu tunasahau kujenga uhusiano wa kibinafsi na Mwenyezi Mungu. Ukijenga uhusiano wa kibinafsi na Mwenyezi Mungu, haitakuwa shida kwako kuenda kwenye altari ya Mungu kuomba baraka au kuzungumza na Mungu kwa vyovyote vile. Naomba tu Mungu awabariki na Mungu awalinde. Ni Father Aga, asanteni sana.